Jacqueline Wolper bana, leo tumeona tukunyapinyapie kwenye chumba lako la hatari hapa Zanzibar. Issue ni Swahili Flix, lakini da I say chumba sio kitoto, jinsi ulivyovijaza vitu hivi vitu watu wamekuja navyo toka da,
Nimetoka Arusha.
kutoka Arusha.
Yeah, unajua nilikuwa na kazi kule Arusha, lakini sasa Swahili Flix ni unajua ni nani yetu sasa hivi na ndo bosi wetu. Kwa hiyo ibidi nistopishe project nilikuwa nafanya Arusha, nije for 2 days nishiriki, alafu after that niende nirudi tena.
Arusha.
Kwa hiyo nikimaliza hapa ina maana narudi Arusha. Yeah, kwa hiyo it's kawaida. Hivyo vitu ni kawaida kwa
Kawaida hivi vitu kweli, kwa sababu viatu kana kwa kama pea 10 hivi na 5 hivi.
sababu unajua ukiwa star, you never know. Inaweza katokea party, ukatokea uende. Inaweza katokea harusi, ukatokea uende. Inaweza katokea msiba, ukatokea uende. Kwa hiyo lazima utembee na kila kitu. Utatembea na nguo ya msiba, utatembea na nguo ya harusi, utatembea na nguo ya club, utatembea na nguo ya kanisani, utatembea na nguo ya casual. Yaani mimi ni kawaida yangu. Kwa hiyo it's very normal. Hiyo ni 2 days, ni kawaida.
Kawaida kwa mzigo huu. By the way ni mabegi matatu makubwa.
Yeah, ni kawaida sana.
Okay. Unatembea na watu wangapi by the way?
I'm all alone. Yaani natembeaga peke yangu, nikiwa labda nahitaji msaada namuita mdogo wangu, natembea naye. Sinaga crew, sijui mlinzi, sijui chawa, sijui nani.
Kwa style hii, kwa sababu tukiangalia mizigo tu uliyobeba hapo yani ni zaidi ya thamani kubwa sana ya pesa, tukiangalia maviatu na nini. Usalama ukoje?
Usalama upo, actually, kama upo utaendelea kunijua. Unajua mimi sipendi kufanyiwa, napenda kufanya. Na hata nimeamka, nimearrange chumba changu, nimepanga, nimedust, nimefanya nini. Hata mtu anakuja kufanya usafi na shangaa anakuja kufanya nini, kwa sababu mimi nimezoea kufanya usafi chumbani kwangu mwenyewe. Yeah, kwa hiyo labda mtu wa usafi akija anakuja tu kubadilisha mataulo basi. Kwa hiyo ni kawaida. Kuhusu ulinzi, mimi mwenyewe mlinzi. Yeah.
Mlinzi kabisa.
Mlinzi kwa sababu hoteli kama mfano nikisafiri popote, hoteli ninazoenda ni nani? Ni 5 stars na security. Yeah, zina security nzuri. Kwa hiyo nafikiri sihitaji mlinzi sana. Alafu kama ningekuwa ni yule mtu wa kutembea na kamera, aise, ningekuwa na matukio yani kuliko hata msanii wote. Sababu nakuaga nafanya vitu vingi ambavyo hata wadogo zangu wana mind. Mama anasema ni wewe kwa nini hata una cameraman utembee naye tu yani matukio yote sijui nini. Nikamwambia, come on. Unajua kuna kitu ambacho kama hujazoea huwezi. Kwa hiyo naendelea kujifunza taratibu kwa sababu ndo Swahili Flix tena mambo ya makamera manini manini. Kwa hiyo naendelea kuzoea taratibu hivyo hivyo yani. Kuna sometime naweza nikawa na bouncer. Najaribu ile hali naona kama siwezi, you know? Yeah.
Okay. By the way, nahisi ni very expensive kuhandle hivi vitu hivi yani kwa namna, kwa sababu hivi ni hoteli tu, umekuja leo hoteli uko hivi. Nyumbani kukoje?
Sasa nyumbani sasa. Yaani nyumbani at least sasa hivi naona kama nimekua, lakini kabla sijakuwa kulikuwa kuna chumba pekee special kwa ajili ya kuvalia ambayo inakuwa kuna vikorokoro labda makeup, perfume na viatu peke yake. Yaani hiyo ni sehemu tu ya kuvaa. Kwa hiyo sehemu ya nguo kunakuwa kuna nguo nini na nini, nguo tu yani ile mataulo manini vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo zamani, lakini sasa hivi ni kawaida na 2 rooms tu ambazo huku kunakuwa sehemu ya kuvalia, huku kuna sehemu ya viatu na makeup. Basi. Yeah, sasa hivi ni kawaida.
Una viatu pea ngapi by the way?
Mama, mama. Vingi. Unajua mimi nafanya sana kazi. Kwa hiyo napofanya sana kazi, unafanya kazi kwa sababu gani? Unajua, wanasema life is too short. Ila mimi siamini kama maisha ni mafupi, kwa sababu mimi naona bado nitaishi tu sana. Kutokana na hata umri wa bibi yangu, bibi yangu aliishi sana. Kwa hiyo yule ananipaga tu ujasiri kwamba naweza nikafika kama bibi, you know. Yeah, sema ndo hivyo tu sasa hivi, lakini mimi naamini kwamba nafanya kazi ili niridhishe nafsi yangu, na napenda kuridhisha sana nafsi yangu sana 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 sana. Kwa hiyo kiukweli sijinyimi. Nafsi inapotaka nafanya.
Na ndio maana nafanya kazi kwa sababu nataka cha kwangu, yani nataka ninachokitaka mimi nataka. Sio kwamba ninachokitaka nianze kupiga simu, baby naomba ninunulie nini, nini. Akishindwa nitanunua mwenyewe. Na mimi ni mzito sana kuomba. Kwa hiyo hivi vitu unavyoona sijui class sijui kitu gani kitu gani ni choice yangu, yani ndo nilivyo. Niwe maskini nisiwe yani niwe na hela nisiwe na hela, yani napenda tu kuridhisha nafsi yangu kitu kinachotaka na kipa.
By the way, kwa mwezi kwa una spend shilingi ngapi kwenye mavazi?
Actually sasa hivi sio sana kwa sababu natengeneza mwenyewe. Lakini zamani nafikiri hata wale ambao mimi nilikuwa mteja wao wanakasirika. Yeah, lakini sasa hivi napika mwenyewe. House of Stylish iko pale, kwa hiyo natengeneza na design, mafundi kama mimi niko safari, mafundi ndo wanafanya. Huwezi kuamini hata nilivyokuwa niko Arusha na project, nimetumia usafiri wa basi kuletewa nguo. Nimeletewa, nilizovaa zinarudi, ambazo sija nini zinakuja mpya, ambazo sijavaa zinakuja. Kwa hiyo ni kawaida. Na hapa Zanzibar pia nilimuita mdogo wangu akaniletea begi moja kwa ajili ya kuchange kwa sababu sitorudi Dar, nitarudia Arusha. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Lakini maisha ya kukosti sana kwa sababu tunaona unatumia vitu vingi, unatumia pesa nyingi sana, labda vitu vingine labda vya maisha kama kujenga nini na nini. Huko ukoje huko?
Huko niko vizuri. Niko vizuri sana. Yaani kwa kifupi tu niko vizuri. Yeah, niko vizuri sana. Yaani kwa mimi kama mimi na majukumu yangu na spend zangu nazofanya nimejitosheleza, namshukuru Mungu. Yeah.
Sasa hivi mwanaume gani ambao unamhitaji?
Namhitaji? Niliye naye ndo namhitaji.
Sasa hivi tayari una nani?
Sasa nitakaje single?
By the way, kimya kimya ni tofauti tofauti na zile mbwembwe zako zile na nini.
Of course niliahidi mwanaume ambaye nitakuwa labda na kiumbo chake tumboni, au nitakuwa na pete yake, au nitakuwa na guarantee ambayo ameni guarantee katika maisha. Kwa sababu pete ni nani tu. Pete ni bati tu, mwenyewe naweza nikajivalisha. Yeah, na ninavaa pete za nafikiri za thamani kuliko hata ya kuvalishwa. Kwa hiyo pete ni pete tu. Na nilishavaa na ikaniletea madhara. Nishavalishwa na ikaniletea madhara. Lakini nazovaa mwenyewe haziniletei madhara. Kwa hiyo kitu ambacho kitanifanya ni mtangaze mwanaume wangu labda ni baba mtarajiwa au amenioa. Nafikiri hivyo vitu viwili. Yaani niwe ukiona niko nimemweka kama sio kitoto kiko tumboni, basi kuna kitu fulani kawekeza sana kikubwa kwenye maisha yangu.
Pesa
No, sio pesa. Kuwekeza sio pesa. Chochote tu, yani kuna kitu tu yani ambacho na nafikiri atafanya. Kwa sababu ana uwezo, anaweza labda, nahisi atafanya sababu anaweza, nahisi na you know.
ulionaye sasa hivi atafanya.
Kwa hiyo nitasema mahusiano yangu nikiwa na uhakika, yani kwamba you are mine.